Mambo vipi wapenzi watazamaji wa channel Jifunze Kiitaliano na Johnson? Leo nakuletea somo la 14 ambalo linahusu umoja na wingi. Fuatana nami mwanzo hadi mwisho utaelewa. Utakuwa nami mwalimu wako Johnson. Karibu sana. Benvenuti a tutti. Karibuni katika somo la 14 la Jifunze Kiitaliano na Johnson. Leo nataka nikufundishe wingi na umoja katika maneno ya Kiitaliano. Maneno ya Kiitaliano yana asili. Maneno au majina yanayoishia na o mwishoni, wingi wake ukomea na e. Hivyo basi tuangalie mifano ambayo nitakufundisha hapa ubaoni ili uweze kujua. Mfano, neno la kwanza hapa linasema mano, mkono, mani, mikono. Neno la pili ninalotaka kukufundisha lenye mwisho wake linaishia o ni mti ambao ni albero, alberi, miti. Neno lingine ninalotaka kukufundisha hapa ni kitanda. Letto, letto, kitanda. Letti, vitanda. Mfano wa nne katika haya maneno ni gatto, paka, gatti, paka. Lakini kwa Kiswahili paka ni paka na paka wengi ni paka tu. Tuelewane hivyo. Nakuja katika maneno yenye asili ya kike. Donna, mwanamke. Donne, wanawake. Donna, mwanamke. Donne, wanawake. Foglia, jani. Foglia, jani. Foglie, majani. Foglie, majani. Ragazza, binti. Ragazza, binti. Ragazze, mabinti. Ragazze, mabinti. Casa, nyumba. Casa, nyumba. Case, majumba. Case, majumba. Baada ya kujua maneno yenye umoja na wingi kwa Kiitaliano, sasa nataka kukuachia maswali. Fanya maswali yaliyopo hapo ubaoni na uweze kuyajibu. Asanteni kwa kunisikiliza. Endelea kusubscribe channel yetu ya Jifunze Kiitaliano na Johnson. Endelea kurudia rudia kwa sababu Kiitaliano ni lugha yako ya kwanza, ni mara yako ya kwanza kuisikia. Angalia video zetu, subscribe na utaelewa. Ciao, ci vediamo.